Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako uliyoiachilia kwetu. Wewe Bwana, semezana nasi ili utukufu wako ukaonekane kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ninakuletea ujumbe usemao usikubali kuwa mvivu. Usikubali kuwa mvivu. Tusome katika kitabu cha Methali sura ya 21 na ule mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Mwisho wa kunukuu. Nini maana ya uvivu? Uvivu maana yake ni hali ya mtu kutokufanya kazi, utepetevu na kadhalika. Kuna aina mbili kuu za uvivu: uvivu wa kiroho na uvivu wa kimwili. Katika aina ya kwanza ya uvivu wa kiroho, mtu ambaye ni mvivu hawezi kusoma neno. Ndio maana unaweza kumwona mtu amechukua Biblia akaiweka mkononi, lakini unfortunately, kwa bahati mbaya sana kwake, kwa sababu ya uvivu anaweza akaiweka chini, hata hajafungua andiko lolote la kusoma. Nini kimetokea? Uvivu. Lakini anaweza akapanga maombi kwamba ataomba ama ataenda kanisani, ghafla tu akaahirisha zoezi hilo bila sababu zozote za msingi. Ukimuuliza sema sijisikii kwenda huko, nini kimetokea? Uvivu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, utasoma kwa muda wako, utaona liko jambo hapa. Na katika muktadha wa kimwili ama uvivu katika mazingira yetu haya ya kibinadamu au uvivu kimwili ni kutokufanya kazi zinazoweza kumsaidia yeye mwenyewe. Mtu mvivu hawezi kufanya kazi itakayomsaidia yeye mwenyewe. Ndio pale mvua inapoanza kunyesha kwa wale wakulima, mvivu anasema siwezi kwenda, kuna umande, mpaka jua liwake pakauke, ndio nitakwenda. Biblia inasema matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Unapokuwa na tabia ya uvivu, haina maana kwamba hautakuwa na mahitaji mengine. Yako mahitaji ya msingi ambayo automatically lazima uyapate, lakini kwa sababu ya uvivu utakosa namna yoyote ya kupokea hicho unachotaka ukipate. Utaishia kuhitaji, lakini huna namna yoyote ya kupata, kwa sababu ili upate pesa au upate kitu hicho itakulazimu ufanye kazi ambayo wewe kwa sababu ya uvivu wako huwezi kuifanya. Naomba nieleze athari zinazotokana na uvivu. Athari zinazotokana na uvivu. Athari ya kwanza ni kuwa maskini. Methali 20 mstari wa 4. Biblia inasema katika hiyo kona, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, lakini wakati wa mavuno utakapofika atakuwa ni mtu ombaomba, kwa sababu hana kitu. Kwa hivi unaposhindwa kufanya kazi, unapokuwa mvivu, unatengeneza daraja la wewe kuwa maskini. Athari ya pili ni kuwa kero kwa wengine, maana shida zake hazimaliziki. Mtu ambaye ni mvivu huwa anakuwa kero kwa watu wengine ambao yeye anahitaji msaada kwao. Leo hii kumekuwa shida na lawama nyingi kwa baadhi ya watu, kulaumiwa na ndugu zao, kulaumiwa na watu wengine kwamba hawawasaidii, ili hali walisaidiwa juzi, lakini kwa sababu shida zao hazitaisha, kuna mahitaji ya msingi ambayo ni lazima wayapate, na wao kwa sababu wamejitengenezea mazingira ya kuwa wavivu hawawezi kupata vitu hivyo. Kwa hiyo watakuja kwako wewe kukuomba, haijalishi walikuomba juzi, watakuja tena kukuomba, na unapokataa kuwapa wanajenga bifu na wewe, Kwa hivyo unapomuona mtu wa namna hiyo anakuja, anafanyika kuwa kero kwako, kwa sababu shida zake haziishi. Athari ya pili, shida za mvivu huwa haziishi, kwa hiyo anakuwa kero kwa watu wengine. Athari ya tatu ni kusababisha unyonyaji na kuwa tegemezi. Kusababisha unyonyaji na kuwa tegemezi. Ananyonya nguvu ya watu wengine. Unaweza ukakuta kwenye familia kuna watu watano wanaotakiwa wote wafanye kazi ili kuingiza kipato cha familia, lakini anaachiwa majukumu hayo mtu mmoja peke yake. Wengine wamerelax, wananyonya nguvu za mtu yule, wanamkosesha hata muda wa kupumzika, kwa sababu anatakiwa afanye kazi kwa kujioverdose ili kukidhi mahitaji ya watu hao wengine ambao hawafanyi kazi, na hao wanakuwa ni tegemezi. Familia nyingi zina watu wa namna hii, mataifa mengi yana watu wa namna hii, jamii nyingi zina watu wa namna hii, hata makanisani kuna watu wa namna hii. Usikubali kuwa mvivu, kwa sababu uvivu hauna matokeo mazuri. Athari ya tatu ni kusababisha unyonyaji na kuwa tegemezi. Lakini athari nyingine ya nne ni kuwatia hasira wengine. Kuwatia hasira wengine. Na athari ya tano ni kuibuka kwa wivu. Watu hawa ambao ni wavivu huwa wana vimelea vya wivu kwa wale waliofanikiwa ama wale wenye nguvu. Wanapofanya kazi na kupata vitu, wao wanapoona hawana uwezo wa kupata vile vitu, roho ya wivu huwa inaingia ndani yao. Lakini athari ya nne, wanatengenezewa mazingira ya kuwa na lawama na umbea. Akinyimwa kitu anachokihitaji analalamika, fulani bwana sio mtu mzuri, fulani bwana si mtu mzuri, ameninyima hiki na hiki. Lakini anasahau alipewa na huyo juzi. Leo kwa sababu ya uhitaji wake usiomalizika anajenga bifu na huyo mtu ama anamlalamikia. Tumeona watu wengi sana wakilala kwenye mitaro katika nchi za magharibi kwa sababu walifukuzwa katika majumba waliokuwa wamepanga kwayo, na kwa sababu walikuwa wavivu wa kufanya kazi walishindwa kupata pesa za kulipa pango, wakafukuzwa, wanalala kwenye mitaro. Tumeona watu wengi wakikosa vitu vya msingi katika maisha kwa sababu tu ya uvivu waliouendeleza. Tafiti zinasema asilimia kubwa ya umaskini mwingi unaolitafuna bara la Afrika ni kwa sababu ya uvivu. Huu ni ukweli, ingawa unauma. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, kwa taarifa yako, uvivu hauna matokeo mazuri. Mvivu atahitaji, lakini ataishia kuwa na hitaji bila kupata anachokihitaji. Jitie nguvu. Kumekuwa na kelele sana hata za wazazi kwenda kwa walimu wakiwalalamikia kwamba hawafundishi vizuri, ndio maana watoto wao wanafeli, bila kujiuliza, je, watoto wao wanatumia juhudi gani kujifunza wanapokuwa nyumbani, kurudia hayo waliofundishwa na walimu, bila kuangalia hayo na kupima nguvu walionayo watoto wao katika kujisomea, hutupia lawama kwa walimu, ili hali ukweli ni kwamba watoto wao ni wavivu wa kujisomea. Mtoto anafika nyumbani kuanzia masaa aliyoruhusiwa na aliyofikia nyumbani, anashindwa kuwa na muda wa kuendeleza yale aliyofundishwa na mwalimu, ama kujisaisha ama kujikumbusha na kujikumbusha hayo aliyofundishwa ili aje afanye vizuri. Matokeo yake mwalimu analaumiwa. Jambo la kujiuliza katika shule hiyo hiyo ambayo hao wazazi wanaweza wakailalamikia kwamba walimu hawajui kufundisha, unasikia wako watoto waliofanya vizuri tena wamepata alama nzuri za kujiridhisha, bila kujiuliza hao walisomea wapi na mwanao amesomea wapi. Uvivu hauna matokeo mazuri. Matakwa ya mvivu yatamfisha na wala hatapata kitu chochote.
Usikubali kuwa mvivu, mpendwa unayenisikiliza hivi sasa. Binti anapokuwa mvivu, kijana wa kiume anapokuwa mvivu, hata anapoingia kwenye ishu ya mahusiano, hata anapoolewa, hata anapooa, psychologically ataendelea kuwa mvivu katika mambo mbalimbali. Uvivu hautakuwa na matokeo mazuri, utaleta matokeo hasi katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Shalom, shalom.